Kwa mara nyingine tena ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wana jambo lao. Hii ndiyo wiki yao ya kujimwaya mwaya.
Tutakuwa na matukio yafuatayo mbali na shughuli za kijamii ambazo zitakuwa zikizidi kuendelea. Cha kwanza, tutakuwa na road show ambayo itaanza kesho katika maeneo makuu ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tuna matawi yetu makubwa na wanachama. Zitakuwa kama vituo vya kufanya amsha amsha, burudani, watu waweze kununua tiketi, wazione jezi. Kwa hiyo nitayataja haya maeneo muda si mrefu. Lakini siku ya Jumatano kesho tunatarajia kufanya shughuli mbili katika ngazi ya makao makuu za huduma za kijamii za kutoa msaada katika kituo cha kansa cha Ocean Road na shule ya sekondari ya Jangwani, ndo ambapo tumevichagua. Tutakwenda na wasanii wetu, baadhi ya wachezaji, viongozi na kamati ya habari na hamasa kwenda kutoa msaada kama sehemu ya kurejesha kwa jamii. Kwa shughuli hii itafanyika kesho Jumatano na siku ya Alhamis. Kadhalika siku ya Ijumaa, kama ambavyo nilisema katika uzinduzi, narejea tena, tunatarajia kuzindua jezi mpya za msimu wa klabu. Naamini hakuna mlikoziona jezi zetu. Ziko zile ambazo tulizindua mwaka jana ambazo ni jezi bora kabisa kuwahi kutokea kwa klabu za michezo Tanzania, na tunawaletea tena mashabiki wetu na wanachama jezi nyingine mpya ya kisasa kabisa ambao kama wanajangwani, wanayanga wataifurahia na kutembea kifua mbele. Tutazindua siku ya Ijumaa. Itaenda sambamba na uzinduzi wa duka letu la michezo hapa klabuni, kama ambavyo umeona ujenzi unaendelea. Sisi mtaji wetu ni watu na tuko tumejizatiti kujenga nguvu ya wanayanga wenyewe, kuzalisha mapato, kutumia nguvu.
Kwa mara nyingine tena ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wana jambo lao. Hii ndiyo wiki yao ya kujimwaya mwaya.
Tutakuwa na matukio yafuatayo mbali na shughuli za kijamii ambazo zitakuwa zikizidi.